Kupata vizuri? Haya, sikiliza jibu lako.
Sasa tutafuta mrithi atakayerithi.
Haya, nakuelezea mrithi ni nani. Suala lawezekana hili na pengine yako kwa wingi sana. Wayua, ngoja ende kwa huyu alafu irudi tena kwako, itakuwa tamu. Wayua, yafaa kuoa kwa deni, yafaa kuoa iwe mahari ni deni. Na nataka niwaambie kitu kimoya, hakuna, haiwezekani ndoa bila mahari. Mimi sitaki chochote, ni yeye hataki, lakini sharia hairuhusu kuoa bila ya chochote. Mfahamu ni lugha, kuna tofauti kwamba mwanamke atakubali aolewe bila ya chochote, na tofauti, je, ndoa yenyewe yakubali ifungwe bila ya chochote? Yaani ndoa kusimana kufungwa, yani itafungika, kufungika itafungika, lakini ni kweli itakuwa hakuna chochote? Nifahamiani hapa lugha yangu. Yoyote aliyeoa, ikiwa ukisha kuoa ni lazima umpe ule mke kitu chochote. Mwate yeye, ukimpa baadaye akwambie sitaki, mmekuregeshea wewe, lakini lazima utowe. Na ndipo ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ule sahaba, iltamis walau khataman min hadid. Ule mwanamke amekuja amejitolea muhanga, mimi nitaka kuolewa tu, sitaki lolote, nitaka mume. Yeye wakaya hapa msikitini watainuka 10. Yaani mwanamke amekuja mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimejitoa muhanga, nataka mume by any means, niozeshe mume. Sahaba akanena, Rasulullah, mimi namtaka. Ulizwa, una nini wewe? Mimi sina chochote, walideni mtuzi kardha. Sasa kuozesha iye, nenda katafute hata pete ya chuma. Amwambia licha ya chuma hata ya shaba sina mimi, hata ya plastiki, maanake zamani hakuna plastiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, wajua chochote katika Qur'ani? Akamwambia naam. Akamwambia mmekuozesha kwa Qur'ani. Umeona? Ni kwamba haiwezekani kuoa kusiwe kuna mahari. Yawezekana kuozeshwa bila ya kutaja mahari. Si lazima utaje mahari, lakini utaje usitaje mahari lazima yawepo. Nini? Mkubaliane. Muate baadaye afanye nini? Akusamehe. Tuko hapa sasa. Wameoana hawa, baba na mama wameoana. Nitakupa mahari yako. Mahari nini? Nitakupa mbuzi, nitakupa ng'ombe, nitakupa. Umefahamu? Tegemea vile mwenyewe vile walivyokubaliana wao. Hata kama nitakupa mwenyewe ataka kupewa fungu la muhogo, sawa sawa. Lakini kwa bahati wayua, siku zote wanaodaiana matatizo huya wakati kukiwa na kukosana. Lakini ikiwa mambo henda moya kwa moya, yani bahari iko shwari, husahau kamwe kama huyu anidai. Chombo kikianza kwenda harijajo sasa, na mahari yangu yanipa huyu. Na mimi ndo huambia wanawake na huambia nyinyi wazee wa wanawake, sharia imemruhusu mwanamke kuban, hata tutumie lugha hii kuban, ili mume asimdare kabla hajapokea mahari. Lakini ukimkubalia once huwezi tena kumkataza. Kamwambia aliniambia baada ya miezi miwili atanipa. Ukikubali leo aswali hata raka moja na zile si witri 11 na zile 10 huwezi kumkataza tena. Haina nipa nikupe mahari. Mahari haina kiwango. Mahari waweza kumwambia hata ukusomeshe Suratul Fatiha, na kila mahari akiwa chini baraka zaidi, na kila mahari akiwa mengi ukorofi. Mbona mwaogopa kusema? Kila mahari akiwa mingi ukorofi, si mimi.
Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia abraku nisai, wanawake wenye baraka zaidi, yani wanawake wenye baraka ni wapi? Ni aisaruhunna muuna, au kwa riwaya nyingine aisaruhunna muhuran, wenye mahari. Mwanamke ikiwa ana mahari kidogo ana baraka, ikiwa ana mahari mingi, kinyume cha baraka ni nini? Mbona hamwisi nyinyi kinyume cha baraka? Manake mtu huyu akijambo liwe lina baraka, limebarikiwa, au halina baraka, limeingia nini? Ukorofi. Kama hutaki kutaya, mimi nimekutaia. Ukiona mahari yamekuwa mingi, usimwambie mtu, usimwambie we mkorofi, lakini we mwanamke, kila ukitaka mahari mingi ni alama kuwa ni mkorofi mwingi. Kila ukitaka mahari kidogo una baraka nyingi na ukorofi wako kidogo, na usipotaka mahari kabisa huna ukorofi kabisa. Sasa wamekubaliana wakaoana, na uzuri baba akaenda akawaelezea watoto wake, jamanini, huyu mamenu nilomuoa mpaka leo mahari yake sija mpa, anidai mahari kadhaa kadhaa. Mama akafa mbele. Mama alipokufa yale mahari yamekuwa yametoka kwa mama yamekuja kwa nani? Kwa watoto. Sawa? Lakini hayako kwa watoto tu, na yeye baba ana fungu lake, kwa sababu arithi katika mali ya nani? Ya mkewe. Tuko hapa? Kwa hiyo kuna mali watoto warithi katika yale mahari, na yeye baba ana fungu lake alirithi. Si ni zauji? Ni mume, ana robo yake pale. Sawa, si sawa? Baba naye akafa. Baba katika kitakachorithiwa, kama kuna cha kurithiwa, kuna na robo aliirithi katika mahari ya nani? Sasa sisi tutamrithi mama. Mwanzo sisi tuna mahari ya mama, twamdai baba, baba hayatupa. Sasa baba akiwa na mali, kabla hajarithiwa ile mali, tutoweni mahari, si ni deni? Sasa tunene baba ana shamba, tunene mzee, una nini wewe? Wewe unalo shamba? Mungu atakupa la hapa na la kesho akhira. Baba ana shamba, lile shamba kabla ya kulipiga ndiki, yani kabla ya kuligawanya, jamanini, hili shamba kuna mahari ya nani? Ya mama. Je, mama aliambiwa mahari ni shamba? Ah, mama aliambiwa mahari ni 2000, kuna 2000 zake. Lakini 2000 zile sasa yao kama laki ngapi? Sasa yao kama laki? Ni zile zile 2000. Ehe, hakuna cha a. Mimi nikikuahidi leo nitakupa 2000, hata baada ya miaka 10 zako wenga. Tufahamiane Kiswahili. Mimi nikikupokonya 2000 leo, siku nitakapokukulipa tutaangalia 2000 pale likinunua nini? Smartphone. Sasa ni 200,000, lipa 200,000. Kuna tofauti ya kupokonya, kuna tofauti ya kupeana. Sasa wewe nikopesha mimi 2000, 1970, nikulipa 2000, nikulipa 200,000? 2000? 1970 hapo kumpata mtu akukopesha laki mbili, 2000, nshati kama mfano wa kina ndo aweza kukopesha. Umenifahamu? Si yoyote aweza kukopesha 2000 hapo. Banafi, uliwahi kuwa nazo 2000 hapo? Umeona? Sasa shati upate watu sampuli hiyo ndo wataweza kukopesha, bila hao urongo. Sasa leo ni mtu ambaye kwamba ili wakati ona alikuwa akiitwa milionia, au sio? Je, sasa yao akulipe 2000, akulipe milioni 2? Tuko hapo. Maadamu kukopeshana ni zile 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 2000. Kwa sababu gani zikawa zile zile 2000? Kwa sababu kila second au kila siku moya wewe una thawabu ya kuwa ulinikopesha mimi, thawabu zile uingia wewe kwako. Lakini kama nilikupokonya wakati ule 2000, ndo sasa tutazitia kima.
Fafanua kupokonya vipi hapo? Kupokonya kwa njia gani?
Ha?
Kupokonya kwa njia gani? Mfano.
Kupokonya, usikupokonya?
Tutakuombea mtu akupokonye, utayua hiyo ndia. Kukupokonya kukutapeli, umefahamu? Amekutapeli, amekunyang'anya kiujambazi. Almuhimu ndia ziko ndia nyingi za kupokonyana. Sasa tutawaambia hawa mwanzo, toeni yale mahari ya mama, nao ni shilingi ngapi? 2000. Zitolewe zile zile 2000 katika ile shamba. Haya, tumetoa mahari ya mama ni 2000. Haya, hizi 2000 toweni robo ya 2000, ilikuwa ni mirathi ya nani? Yaani we mume ulivyokuwa hodari katika kile kile utakachokumpa mke, sasa na wewe akirithi. Si amekufa mbele yako? Sasa tutoe kile cha baba mwanzo, turithi kile cha mama, kisha sasa hii robo ya baba ndo na sisi twairithi kwamba baba ilikuwa ni mirathi ya ameipata kutoka kwa nani? Kwa mama huko, na twaweza, si ni haki yetu? Tumemsamehe baba mirathi ya mama, twaweza tumemsamehe baba mirathi ya nani? Ya mama. Na ya kheri msameheni. Tuko, lakini narudia tena kauli jamanini, umeona maiti, maiti mamuiwa maiti haya, ule maiti ikiwa amdai mtu, ikiwa amdai atamani ule mtu asiwalipe wale warithi. Sikiza kwa makini hii ibara. Yoyote alokufa na amdai mtu huwa atamani ule ninayemdai asende kulipa. Kwa nini? Ili apate kuya kunilipa mimi. Manake si maana babako amekufa, watu wamekwenda kulipa, yule baba atapata nini kule? Sasa wewe babako alikuwa anidai mimi, sawa, tujalie babako alikuwa anidai mimi, babako amekufa, mimi nkaya bwana, babako alikuwa anidai milioni 2, hizi milioni 2, babako mpata nini kule kaburini? Hakupata chochote. Yeye milioni 2 ingekuwa Ramadhani mwenyewe pengine kila siku akinunua skirimu, hakuweza. Ule uko kule huzila nyinyi magoma. Sasa yeye hutamani ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi asilipe, ya Rabbi asilipe. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Kiyama usipolipa atakuya kukushika umpeni thawabu, atanufaika nayo ile deni, hanufaiki. Lakini ukiilipa sasa atanufaika nani? Simu nyinyi pengine wakorofi wakubwa nyinyi, poleni, si nyinyi yani, mimi wazungumza hao wafanya ukorofi ambao pengine mtu aneni, kumbe babetu alikuwa mdai huyu milioni 2, ngai hizi 20,000 taita ustadhi asome khitima mwezi. Kama iko 20,000 khitima mpaka hiyo ni shilingi 50, haipandi, hupanda dola tu, lakini senti za hitima yo iko hitima, hakuna kama yasoma hitima siku hizi. Walokufa walokisomewa wamekufa na wasomaji pia wamekufa. Nasallallahu salama wa afia. Haneni angalau kama mmepata kila mmoja amerithi angalau laki moja laki moja, basi mimi kwenye laki moja 1,000 atatoa sadaka ya huyu baba yetu. Baba milioni 2 hakupata thawabu hata moja. Huyu huyu maiti ikiwa adaiwa huwa, ya Rabbi, mkojalie watoto wangu wakalipie. Watoto nena siasi tutoshi sisi, tutakulipia wewe. Subhanallah, subhanallah. Mwana mmoja aliona, alipita mahala akaona ngumi ngumi kunani, akaona watoto wapigania mirathi. Wasema haya, wale wamwambia jamaa, basi nyumba moja angalau tumjengee mzazi, tuibadilishe tuifanye madrasa. Nyumba zenyewe ni hizo zijumba za Kiswahili, takanganga za kwanza Kisomale Somale, magorofa magorofa. Ule bwana akifika nyumbani alichukua simu, halo bwana wakili, wajua ile nyumba yangu kwa mara fulani, fanya bidii kesho nakuletea title iandikie, nataka iwe madrasa, iwe nyumba ile iwe msikiti wale watoto. Ba kunini tena? Kwani unaambiwa wafa? Kaambia fadhali nijitengezee mwenyewe, kuwasubiri nyinyi yatosha niliyoyaona yeo, nimeyaona mwenyewe. Na mtu haeki tochi nyuma, mtu tochi uitanguliza. Hai, ngojee nyuma uko tauona mwanga, ngojee wanao ni watu ni hawa.
Hata msikiti we unena babetu alifeli hapa, msikiti uko hot cake hapa, la haula wala quwata illa billah. Hapa ungekuwa na maduka eh, huyo mwenye shibu lao angekuwa unanunua hapa maduka hapa ungejaa maduka kule, ungekuwa Naivas, huku ungekuwa nini? Uchumi. Hii ni ushinda uchumi na Naivas. Leo lao mungeyua huyo mwenye shibu thawabu zimfikiazo, wallahi angetamani angekuwa amiliki hapa paka kwa masanamu wa Mwembe Tayari sikiti. Lakini vijana wa sasa amala wallahi hot cake. Hey, hot cake watakufanya nini wewe? Utakwenda nazo wapi? Kwa hiyo jamanini, mambo mawili, tujifanyieni sisi wenyewe, tusisubiri kufanyiwa. Tujilipieni sisi wenyewe, tusisubiri kulipiwa. Naam.